Nilijua tu mtanitafuta.
Mji wa Rita.
Mji sasa hivi kaushika Rita na shemeji Tosi.
Hatari sana.
Hatari.
Unachokiona kwenye hili ni nini?
Mimi nimelifuatilia vizuri, nimeona watu wanamlaumu Rita, lakini mimi siwezi kumlaumu Rita. Alichokifanya ni amefanya kitu sahihi, ni kwamba mwanamke hataki usumbufu, haijalishi sijui katongozwa na Diamond ni maarufu, angekaa kimya, sijui atakosa mabwana, lakini amechoka mahusiano ya kuingia kwenye ile familia ya Diamond, ndio maana ameamua kuanika hivyo.
Ameamua kuanika.
Angekuwa anataka asingeonyesha zile na angekaa kimya kimya angeruka na Diamond. Lakini ameonyesha kwamba jamani, mimi sio kwamba ndo namtaka huyu mtu. Huyu mtu ndo amekuwa akinisumbua mimi, akituma ndugu zake na nini, ushahidi huo hapa. Maana angekuja hapa mkasema maneno tu mngeanza kumuuza ushahidi. Bahati nzuri katanguliza ushahidi.
Ushahidi uko wapi?
Kwa hiyo mimi sina shida kabisa na Rita. Hana makosa yoyote. Kwanza watu wasimlaumu. Cheka Juma Lokole anamlaumu. Juma Lokole siku zote tunamtegemea, lazima awe upande wa Diamond.
Lazima awe upande wa bosi wake.
Yaani hata Diamond ashikwe red handed hapa, ameshikwa na ushahidi. Basi Juma Lokole bado atakuwa upande wa Diamond, atamtetea.
Atakuwa upande wa Diamond.
Kwa hiyo ninajua tu siwezi kutegemea eti Juma Lokole ndo amtetee Rita, hapana, haiwezekani.
Mtetee. Lakini watu wanasema pia Diamond sio wa kumwamini, inawezekana ikawa michezo.
Kwamba inaweza kawa ni kiki. Kwa level alizofika Diamond sasa hivi hawezi kufanya kiki ya namna ile.
Na Rita.
Hawezi kufanya kiki na Rita, yes.
Unachokiona pia Rita ni nini? Yaani kwa sababu ingewezekana pia angepotezea au ndio hivyo kama watu wanavyolaumu kwamba kwa nini ameyaleta. Lakini kwa nini yani ameamua kwamba Rita naye kuna namna anatafuta upepo kupitia hiyo trending ya Diamond?
Atafute upepo na kitu gani cha kufanya mjini? Hana kitu chochote. Angekuwa tuseme ni mfanyabiashara tungesema hapo sawa. Au angekuwa na issue yoyote labda anaendelea na biashara ambazo zinahusu kufanya kiki mtandaoni hapo sawa. Lakini amefanya vile baada ya kuona ametongozwa sana, alafu alikuwa hana ushahidi ya rekodi. Kwa hiyo aliporekodi ndo ametumia opportunity kuonyesha jamani, mimi hao watu bado wananisumbua, si ameoa kaka.
Lakini si alishakuaga mwanaume wake.
Alishakuwa kwenye mahusiano. Lakini kila mtu asha move on. Rita amesema ame move on. Diamond anaonekana bado anatuma mashemeji. Alafu tunajua kabisa Diamond kaoa, hiyo ndoa gani?
Hatari.
Ndoa ambayo haina mipaka. Sasa Diamond naye hatuelewi anataka nini kwenye maisha. Kama ni wanawake basi anaruhusiwa wanne, lakini awaweke hadharani. Bwana, mimi nataka nikuoe, amwambie kabisa Zuchu, bwana wewe ni mke wa kwanza. Mimi nitaongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne. Ili kusiwe na hizi taharuki. Anazua taharuki, afu Diamond alikuwa ashatoka kwenye level za makiki, makiki yasiyo na kichwa wala mguu. Hawa watoto jenzi watampelekesha tu. Mbona wanawake wako wengi? Kwa nini Rita? Ina maana Rita kuna kitu amekipenda kutoka kwake. Basi amoe na yeye, mambo yasiwe yakawa mengi. Mara Zuchu leo kakasirika hivi, mara kakasirika vile, mara kama unfollow, mara kaanza kuunfollow Wasafi, mara kaichukia lebo. Yaani vitu ambavyo havina nonsense kabisa, havina maana.
Toka itokee Diamond amemuoa Zuchu, yani toka rasmi tutangaziwe kwamba ni wanandoa, matukio yamekuwa ni mengi kwa Diamond kuhusishwa na wanawake wengine. Kwa upande wa Zuchu, huoni kama kuna namna inamuumiza sana na pengine anaweza akachoka hayo mahusiano tena na Diamond?
Sisi wenyewe tunatamani achoke. Zuchu, hebu choka mahusiano uondoke. Kwani lazima? Kwani unakaa?
Kerry, wewe pia unatamani waachane?
Kwani unakaa kwenye toxic relationship? Ya kazi gani na umri wako unajua? Zuchu ashavuka, yuko kwenye nafasi ya nani ya tatu, roho ya tatu sasa 30 na unapoteza muda kwenye mahusiano ya nini? Mwanaume yule tayari ana watoto karibia 6 nje. Wewe huna hata mtoto mmoja. Kwani unaendelea kupoteza muda wako? Mimi natamani kiukweli Zuchu amue move on, aendelee na maisha yake mengine.
Endelea maisha yake.
Aachane na Diamond. Kwani mwanaume Diamond peke yake? Mbona wako wengi? Kama unaona anakufanya matukio kila siku, akupi heshima yako unayotaka, kwani usimove on ukafanya maisha mengine, ukabaki mkafanya kazi tu? Kwani umeshikiliwa hapo? Kwa hiyo leo umemunfollow, kesho unamfollow. Leo amekuonyesha upendo, kesho ameonyesha ana mchepuko mwingine. Mara ghafla alikuja kuzuka boom boom, kuna bomu linakuja huko.
Hatari.
Kuna mtu ni Mama K. Kuna bomu linakuja huko. Yaani liko chini ya carpet. Hilo tukiamua kulipasua, Zuchu atakufa kwa pressure.
Kuna mtu ni Mama K kwa upande wa Diamond.
Mama K. Sijasema kwa upande wa Diamond, nimesema kuna mtu ni Mama K. Akiamua kulipasua hilo bomu, Zuchu atakufa kwa pressure. Alafu tena huyo Mama K aishai kuonekana kwenye video moja. Sasa katafute ni video gani. Aishai kuonekana kwenye moja ya video ya Diamond kama Rita tu. Kwa hiyo kawaida yake. Kwa hiyo Zuchu mwenyewe ndo anapenda kuteseka. Tumwache mpaka mwenyewe atakaposema bwana nimechoka, ngoja ni move on. Yes.
Wakati story ya Rita na Diamond inaanza, tuliambiwa bwana kuna siku Rita alikuwa sijui anaomba kodi ya nyumba akanyimwa. Lakini tumeona bwana Uncle T pia anasema Rita kaenda kwa mume wa Mpare kuomba kodi, na kana ni tabia yake.
Bwana, yani katika list ambayo nimepewa ya Rita wanaume walioomba kodi, Billnass yupo ndani.
Billnass. Uncle T katuficha tu.
Billnass yupo. Kaficha tu kasema oh, lakini amefungua kodi kwamba kwa Mpare wamegombana na Mpare kwa sababu hiyo. Ashaanza kumwingia Billnass kuomba kodi la hapa na pale, kujifanya oh, mimi nitakuwa video vixen kwenye wimbo wako wote na nini.
Kumbe lengo lake tu baadaye aje aombe kodi.
Naomba kodi ya nyumba.
Sasa mpare kazifuma, ndio maana wakaleteana shida.
Lakini sasa Rita huyu yeye hafanyi kazi au hana namna ya kujitafutia kipato kwamba mpaka kodi ya nyumba anataka asaidiwe na hawa watu maarufu.
Rita kiukweli hana kazi yoyote mjini. Cha pili, Rita anataka kuishi maisha mazuri classic, lakini kwa kutegemea wanaume. Kweli useme, Rita hana kazi yoyote. Ni huu muda anaopoteza ni angetumia kufanya biashara, it's good. Lakini 2026 huo unategemea kodi ulipe na mwanaume. Wewe unataka uishi kwenye nyumba inalipwa kodi milioni 1, huna kazi yoyote. Utasurvive vipi? Basi ndo maisha ya kuigiza. Sisi tumeshatoka kwenye maisha ya kuigiza, tunataka mtu aishi real life. Ndio maana unaona watu wa Uswahilini wanapendwa sana sasa hivi kuliko hao watu wanaoigiza maisha. Kwa sababu tumechoka kuigiziwa maisha, kuigiziwa maisha, tunataka uishi real life. Rita afanye kazi, aishi maisha mazuri. Lakini wewe kila siku hotelini, kila siku hotelini, hatuelewi kazi yako nini? Unafanya kazi gani?
Fanya kazi gani?
Hicho ndio kitu ambacho tunataka kuona. Yes.
Sawa bwana, tumekukuta bwana uko na harakati harakati zako, lakini kwa sababu tupo na wewe tusikuache. Harmonize na Kajala pia tumeona siku mbili tatu hivi kuna upepo fulani hivi ulikuja walesi sana, lakini kama tena mambo ya kwanza ile part ambayo ameenda kufanya yachi na tukaambiwa Harmonize anamvalisha pete yeah. Ni jambo ambalo liko serious.
Yeah, liko serious, wamerudiana na sio mbaya wao kurudiana. Harmonize na Kajala walikuwa na chemistry nzuri, watu wanawapenda. Sio mbaya, lakini wawe serious. Huenda kama wamerudiana tu kufanya show off na nini, baadaye tena wataachana, itakuwa uduanzi. Lakini kama wamerudiana wafanye maisha, kwa sababu Watanzania wanapenda. When Watanzania wanawapenda, mnaweza mkafanya kitu kikubwa ambacho kikawanufaisha na nyie mkaingiza na hela. Kapo nyingi duniani zinaipiga hela kwa sababu ya mahusiano yao. Sasa wao wakileta utoto utoto, sijui Harmonize naye aanze kupigwa picha na videmu vya nje nje, sijui nini, itakuwa ni mieyusho. Pale Kajala alipo kwenye umri wake, anatafuta mtu wa kuseto naye. Labda tuseme kama Aunty Ezekiel na Kusa. Umeona maisha yao sasa hivi yalivyo? Wanafanya biashara, maisha yanaendelea. Harmonize na Kajala ni muda wao sasa kufikiria nje ya box, kufanya biashara. Mahusiano tu ya kutoka hapa kwenda hivi, kwenda Masaki, kurudi, kufanya hivi, kufanya hivi hayana maana. Yaani wafanye, waishi maisha, wasiigize maisha. Harmonize bado sina imani naye kiukweli.
Una imani naye?
Sitaki kuingia miguu yote kuishabikia ile kapo kwa sababu baadaye wanapokuja kuachana tunaumia sisi mashabiki. Sio tu kuumia, unakuwa frustration, hujui ukiposti hichi cha Harmonize Kajala ananuna, ukiposti hichi cha Kajala Harmonize ananuna. Sasa sitaki kabisa hayo maisha kwa sasa hivi.
Mambo yanakuwa mengi.
Nataka nione userious wao kwenye mahusiano yao. Yes.
Maisha yote ya umaarufu ya Kajala anasema hakuna anachojivunia zaidi ya bata. Amesema ndugu yetu Mwijaku bwana. Ni kweli unaona kwamba maisha yote umaarufu wa Kajala kwamba kitu pekee anachojivunia nacho ni bata za kwenda kwenye mahoteli na kusafiri pekee. Mwijaku kafanya interview kasema.
Mwijaku bwana. Lakini Kajala before yote tulikuwa tunamjua ni mwigizaji. Unajua hapa katikati kulipita kuna maisha fulani yalipita wasanii wengi, wengi wachache walishasanuka ya kwamba mimi maisha yangu dili zitakuja nitapiga dili, zisipokuja mimi nitategemea wanaume, labda nitaenda China, nitadanga huku na huku nipate maisha niendelee kuishi. Lakini maisha yao sasa yashapitwa na wakati, inaonekana unatumika sana afu faida huoni. Kwa hiyo kuna kipindi kweli walitulia, mastaa wengi walitulia, walikuwa hawafanyi biashara yoyote, lakini hatuelewi maisha yao yanaendaje. Ndo hapo ndo maana nani Mwijaku anamaanisha kwamba ilikuwa ni kula bata, kusafiri kuna huku na huku na huku, lakini kwa umri wa Kajala alipofika pale alikuwa na uwezo wa kusimama na kufanya biashara ile yote. Mitaji anayo, akienda sehemu yote anakopesheka. Kwa nini asifanye biashara? Kwa nini aweke sitofahamu aonekane kwamba yeye ni mtu wa kula bata? Tumekuja duniani kula bata tu. Hiyo haipendezi kiukweli.
Mambo yanakuwa ni mengi.
Mambo yanakuwa ni mengi, ndio maana hata mwanaume akikuchukua anakudharau.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.